Lakini katika maisha yetu tunapaswa kuongozwa na Roho wa Mungu. Kuongozwa na Roho wa Mungu katika mafundisho, katika maisha, katika familia, tuongozwe na Roho wa Mungu. Stefano alisimama akiongozwa na Roho wa Mungu. Akatazama mbinguni, akaona Yesu Kristo amekaa mkono wa kuume wa Mungu. Roho wa Mungu amemuongoza. Tuongozwe na Roho wa Mungu. Na tusiongozwe na hasira zetu katika kutenda kazi, bali Roho wa Mungu. Lakini tujenge utamaduni wa kutenda haki. Kutenda haki. Tusiwaonee watu. Tusimuonee mtu yeyote sisi katika maisha yetu. Stefano aliuawa kwa kuwa alionea watu. Tusimsingizie mwingine kwa uongo kama amri za Mungu zinavyosema. Tusisingizie kwa uongo. Huo ndio ufuasi wetu. Lakini kama kichwa hiki cha wiki hii kinavyotuonyesha, na sisi tubebe wajibu huu na kuwa mashahidi wa Yesu Kristo mahali popote. Popote tunapokuwa. Ukawe shahidi ukiwa kazini kwako. Endelea kuwa washuhudia wale wanaokuzunguka pale. Kwa matendo yako na mwenendo wako na yote unayoyatenda, waone. Waone kwamba huyu anamtangaza Yesu Kristo. Washuhudie wale wanaokuzunguka. Ukiwa nyumbani kwako, washuhudie hata watoto wako. Watoto washuhudie, waijue kweli. Hata sala za pale nyumbani katika Wakristo siku hizi hawana nafasi mahali pengine. Hamshuhudii kweli wa Kristo. Shuhudieni kweli. Hata nyimbo zetu hizi tunazoimba za kwenye kitabu chetu ziko 200, ziko 440, si ndivyo? Lakini Wakristo hawaimbi wakati hizi. Kushuhudia Yesu Kristo ni kuanzia pale nyumbani. Fundisheni watoto. Na msipowafundisha nyimbo hizi, watapata hizo nyimbo nyingine huko nje. Kuna nyimbo nyingi huko duniani huko. Niliwaambia hata wakati ule uliopita, mwaka uliopita, ile familia niliyoitembelea, nikiwa pale nyumbani nikawaambia, jamani tuimbe wimbo ili nifanye sala. Na sasa kwa kuwa pale nyumbani hawaimbi, sasa wanabahatisha bahatisha tunaimba wimbo gani? Katoto kakaanzisha wimbo, maana ndiko kanazozijua huko nje. Nasema basi tuimbe uja mamenzo kuya mio mima. Ni hawa kwa ngoma uko mshangai. Ndizo anazozisikia huko nje. Sasa baba ametoa macho anataka kukaadhibu katoto kale. Lakini katoto tena kako katikati, mamenzo kuya mio mima. Nea zote iya. Mio mima ni hao kwa ngoma huko mshangai. Yaani hakuna wakibinda mwishi ushatativikia. Hii inaonyesha wazazi tunajisahau mahali pengi. Hatuwalei watoto katika nafasi inayopasa. Tukawe mashahidi wa Yesu Kristo tukianzia pale majumbani mwetu. Bwana asifiwe. Anzia pale nyumbani kwako kuwa shahidi wa kweli.